Sifuna, I know hii ni setup. Najua huwezi kataa kwa sababu they fund everything. Wana fund bloggers, wana fund watu wa kuprint t-shirts, they buy the t-shirt by themselves, but Sifuna, at least have some principles. This is the same lady mwenye alienda viral kucelebrate kifo ya nani, kifo ya Raila. It is the same lady mwenye amekuwa akiblogia Gachagua. Gachagua was number one enemy wa Raila Odinga. It is the same lady mwenye amekuwa aki nini around na Matiang'i. She's the blogger for Matiang'i. You know what Matiang'i did for us? Ila tu akitutusha kwa River Yala huko. At least sometimes, yes, utasema tunakuonea. But working with some people when you celebrate kifo ya Raila, you know, this is a setup and it will haunt you. Let me tell you, Sifuna, these are the same people wenye watakuangusha. They are doing know that they love you. They have an agenda. Someone who celebrated the death of Raila Odinga. Bana, Sifuna, you are still the SG for the part of Raila Odinga. Huwezi tembea na yeye. Oburu might be wrong, lakini yours is now worse. Oburu anaweza kuwa wrong kufanya na serikali, which I don't see any evil in it. I don't see any wrong in it. But kutembea na watu wenye walitakia Raila kifo na wakaenda viral kucelebrate kifo ya Raila, that was wrong. This lady, no, the lady in white, no, bana, Mr. Sifuna. No, Mr. Sifuna, walk with other people like in this one, no. Walikuletea kila kitu. Yes, I know she's a blogger. She was contracted to print the t-shirts, but at least have some principles. Say no. Offers zingine achana nazo. They'll pull you down. This one, you remember this point.
Hawa wataua Sifuna na wataekelea Ruto. Because for them, their main interest ni hiyo power. So they can do anything kuchukua power. You see, Sifuna, ruka na wao, cheza na wao, ongea na wao, cheza na wao, lala na wao, lakini usikule na wao. That is an advice from a brother. Fanya kila kitu na wao, kula pesa yao, lakini usikule na wao. I'm telling you. You know, Jirongo aliuliwa na wanabiashara wenzake. Ruto hakuwa anafanya biashara na Jirongo. Jirongo had friends wenye walikuwa wanafanya biashara na nani? Na yeye. Wakati Jirongo aliuawa, and I've been saying this, people don't take it serious. You see, nyamaza, unaona hata wao waongei because they like it ikienda hivyo. They killed Jirongo, think that it erupt vita walio waseme kwamba hatutaki Ruto kwa sababu ameua Jirongo. Sifuna, Sifuna, you know, for you plan yao itawaka vizuri sawa. If anything happens to Sifuna as the situation is now, hii nchi itaburn. Na hii nchi ikiburn, watachukua uongozi back. You know, they don't care about you. And I'm telling you, Sifuna, this is my advice. These people will kill you. They will kill you. Waekelee Ruto so that tukuwe na vita between sisi na Wakalenjin ama na Ruto. Ndio yani tuseme kwamba Luhya hatutaki Ruto, Ruto ameua mtoto wetu. Watch this space.